Na alikuwa akiendesha ibada hii ni Kasmir Mihambo.
Tunakushukuru Father Kasmir Mahimbo, paroko wa Kanisa la Katoliki la Mtakatifu Agostino, kwa kutuongoza katika ibada hii fupi ya
Na kinachofuata sasa ni salamu za viongozi mbalimbali na kisha itafuatia kutoa heshima.
viongozi wengi tikia Balozi Mhandisi Kijazi, lakini yawezekana hatumjui vya kutosha. Naomba kwa heshima na taadhima Katibu Mkuu Utumishi Dr. Laurean Ndumbaro ili yeye aweze kutupa wasifu wa marehemu. Dr. Laurean Ndumbaro, karibu iweze kusoma wasifu wa marehemu.
Naam, sasa Dr. Laurean Ndumbaro, katibu mkuu utumishi, anakwenda kusoma wasifu wa marehemu. Baada ya hapo sasa itafuata salamu za viongozi mbalimbali na kisha tutaingia kwenye zoezi la kutoa heshima za mwisho.
Wasifu wa hayati Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mawaziri, Ofisi ya Rais Ikulu. Kuzaliwa. Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi alikuwa mtoto wa Mzee Herbert Vincent Kijazi na Mama Anna Herbert Kijazi. Alizaliwa tarehe 18 Novemba mwaka 1956 katika kijiji cha Ngudu, Mwanza, akiwa ni mtoto wa pili wa familia yenye watoto 10. Elimu. Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi alipata elimu ya msingi katika shule za msingi za Mnazi na Bazo zilizopo wilaya ya Lushoto mkoani Tanga kati ya mwaka 1964 na mwaka 70. Alijiunga na shule ya sekondari ya Minaki mwaka 1971 na kuhitimu masomo ya kidato cha 4 mwaka 1974. Mwaka 1975 alichaguliwa kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Old Moshi Kilimanjaro na kuhitimu masomo hayo mwaka 1976. Baada ya kuhitimu kidato cha 6 alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kambi za Makutupora kama recruit na baadaye akahamishiwa Chita Morogoro kama serviceman mwaka 1977. Baada ya kuhitimu masomo kidato cha 6 pamoja na National Service mwaka 1978 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisomea na kuhitimu shahada ya sayansi ya uhandisi wa ujenzi, yani Bachelor of Science in Civil Engineering mwaka 1982. Mwaka 1991 alijiunga na Chuo Kikuu cha Birmingham, Uingereza, ambako alisoma na kuhitimu shahada ya uzamili katika uhandisi wa barabara kuu, yani Masters of Highway za mwaka 1992. Baada ya kuhitimu masomo ya chuo kikuu mwaka 1982 aliajiriwa na wizara kama mhandisi mtendaji msaidizi, yani Assistant Executive Engineer, mkoani Kilimanjaro, ambako alifanya kazi kwa miaka 5 hadi mwaka 1986. Akiwa bado Wizara ya Ujenzi kwa kipindi cha miaka 10, yani kati ya mwaka 1986 hadi mwaka 1900 katika mikoa ya Kilimanjaro, Kagera, Lindi na Dodoma. Mwaka 1996 aliteuliwa kuwa mhandisi mwandamizi matengenezo ya barabara, yani Senior Road Maintenance Engineer katika Wizara ya Ujenzi, kazi ambayo alifanya kwa muda wa miaka 3. Wa idara barabara vijijini, yani Wizara. Balozi Mhandisi John Wilbert William Herbert Kijazi aliteuliwa na kupandishwa cheo kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, wadhifa alioshika hadi mwaka 2006 wakati wa mabadiliko ya muundo wa serikali na wizara hiyo kuwa Wizara ya Miundombinu. Mwaka 2006 2007 aliteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini India. Kazi hiyo aliifanya kwa kipindi cha miaka wa nchi katika nchi za Singapore, Sri Lanka. John William Herbert Kijazi aliteuliwa na kupandishwa cheo kuwa katibu mkuu kiongozi na katibu wa baraza la mawaziri, yani Chief Secretary and Secretary to the Cabinet, ofisi ya Rais Ikulu, tarehe 6 Machi mwaka 2016, nafasi ambayo ameitumikia kwa weledi, ufanisi, uadilifu na uaminifu mkubwa hadi mauti ilipomfika usiku. Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi alistaafu katika utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria tarehe 18 Novemba mwaka 2016. Hivyo kutokana na umahiri wake wa kazi na kwa mamlaka aliyonayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alimwongezea ajira ya mkataba katika wadhifa huo wa katibu mkuu kiongozi na katibu wa baraza la mawaziri hadi mauti ilipomfika. Familia. Katika maisha yake ya ndoa na Mama Francisca, Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi alijaliwa kupata watoto watatu, David, Emmanuel na Richard, na hadi mauti ilipomfika ameacha wajukuu wawili. Mhandisi John William Herbert Kijazi pamoja na kuwa katibu mkuu kiongozi aliteuliwa pia kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma tarehe 21 Agosti 2020 na rasmi tarehe 17 Disemba. Alihudhurisha kwa mara ya kwanza mahafali ya 11 ya Chuo Kikuu cha Dodoma tarehe 17 na 18 Disemba 2020. Balozi pia aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi wakati wa uhai wake. Kutokana na utendaji wake wenye umahiri mkubwa, Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi alitunikiwa tuzo zifuatazo: Kilimanjaro Region Best Employee of the Year mwaka 1984. Alishinda pia tuzo hiyo mwaka 1000 Lindi Regional Best Employee of the Year mwaka Institute of Engineers for outstanding contribution to the development of engineering field in Tanzania mwaka 2004. Kwa amemwandalia tuzo ya utumishi na uongozi uliotukuka ambayo angepewa wakati akimaliza muda wake wa uongozi. Tuzo hiyo sasa itakabidhiwa kwa mjane wa marehemu John Kijazi katika wakati mwafaka. Wanachama wa kitaaluma. Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi alikuwa amesajiliwa na bodi ya wahandisi, yani Engineering Registration Board, kama mhandisi mtaalamu, yani professional engineer. Ugonjwa na kufariki. Balozi Mhandisi John William Herbert Kijazi ameugua kwa muda mfupi, ambapo tarehe 1 Februari 2021 alilazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma, ambako amekuwa akitibiwa hadi mauti ilipomfika usiku wa tarehe 17 Februari 2021. Balozi amefariki kwa maradhi ya moyo, yani heart failure, akiwa na umri wa miaka 64. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Naam, Dr. Laurean Ndumbaro ni katibu mkuu utumishi akisoma wasifu wa marehemu.